Makundi ya kina mama na wazee katika kaunti ya Kwale eneo la Lungalunga wanajihusisha na ukulima wa maharage mwitu, ukulima ambao umewaletea faida hasa katika kipindi hiki cha msambao wa korona.
Juhudi za kurekebisha maeneo yaliyochimbwa madini na kampuni ya Base Titanium katika maeneo ya Nguluku na Maumba zimeleta nuru mpya kwa kina mama hawa pamoja na wazee katika eneo hili la Lungalunga. Mwanasha Mwachinyaka kinyaka bahati ya mtende baada yake na wenzie kugeukia ukulima wa maharagwe mwitu pamoja na uvunaji nyasi.
Nyasi ile kukata kwetu unaenda hatua kama hapa na kama kilo 1 kilomita hivi, utachuma ile mbegu kwa kutwa nzima, basi utapata kilo 5, utapata kilo 8, shauri yako.
Na sio tu nyasi wanazovuna bali pia aina ya mbegu ya maharagwe mwitu wanazochuma kwa minajili ya kurekebisha maeneo yaliyochimbwa madini.
Kuna aina moja ya nyasi ambayo inaitwa kwa jina ndio tumejua kwamba inaitwa kwanza Typhosia, alafu na ile Frosatia, alafu tukaona kuna nyingine inaitwa Fanica, na tukapata nyingine ambayo inaitwa sasa kwa jina lingine inaitwa Mbamba Kofi.
Unakuja unaweka kwa jua kwako nyumbani, unakausha vizuri, isiwe na unyevu unyevu, iwe imekauka kabisa. Alafu sasa baada hivyo unaitengeza, unaisafisha kabisa mpaka inakuwa haina nyasi nyingine ama vidudu ama nini ndani.
Ukulima ambao wanadai kuwa umewaletea faida nyingi mbali na mafunzo waliopata na ufungamano na utunzaji wa mazingira.
Tukiuza wananunua kwa kilo 500. Sasa ikiwa ni kilo 500, umeuza kilo 10, una 5,000, umekosa nini?
Kwamba nimepata kilo zangu 15 hapo na zaidi sitakosa shilingi zangu 30,000 na kitu hapo.
Mtu anaenda kwa majukumu yake ya nyumbani kwa shida mbalimbali zile ambazo tuko nazo. Kila mtu ameweza kujiendeleza, kusomesha watoto.
Shamba hili la maharagwe mwitu linatumika kama kituo cha mafunzo kwa wakulima hawa.
Legume farming tumeintroduce kwa sababu pia tumeona ni mzuri na enrich mashamba yao. Kwa sababu ukipanda inaweka nutrients kwa mchanga, so baadaye wakija wakipanda kitu chingine pia kinamea vizuri zaidi.
Tayari asilimia 25 ya sehemu zilizochimbwa madini na Base Titanium katika maeneo ya Nguluku na Maumba zikipandwa nyasi na wakulima.
Tunatumia mbegu za nyasi na za mimea ambayo inapatikana katika eneo hili na ile ambayo ilikuweko kabla ya uchimbaji, kurudisha ardhi kama vile ilivyokuwa kabla ya uchimbaji. Ndio maana tunapata mbegu za nyasi na za mimea ile tunapanda hapa kutoka kwa wakulima ambao ni wa eneo ile hili la kutoka Kwale.
Wakulima hao sasa wanatoa ushauri na saa kwa uhifadhi wa misitu.
Kile kitu ambao ningeweza kufundisha wananchi ni kuwasihi ya kwamba wajaribu vile wawezavyo, wasiweze kuendelea kuchoma nyasi kwa sababu nyasi ni faida.
Kurekebisha na kuhifadhi sehemu zilizochimbwa madini ni jambo linafaa kupigwa mfano na washikadau katika sekta ya madini ili kutunza mazingira. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Nguluku, kaunti ya Kwale.